Mwanza oye! Ilemela oye! Nyamagana oye! Raisi Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan oye! Basi tupunge mikono na ishara ya upendo na ukaribisho kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Omar Mchengerwa. Tumpungie mkono kama ishara ya upendo na furaha kubwa tulionayo kwa kumkaribisha leo. Mheshimiwa mgeni rasmi Mohamed Omar Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza Kaka Smart, lakini mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Comrade Mtanda, waheshimiwa wastahiki mamea ambao hapa Ilemela pamoja na manispaa jiji la Mwanza, lakini kakaangu Victor, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana, bila kuwasahau viongozi wangu wa chama wa NEC na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana pamoja na Ilemela. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo ni moja kati ya watu wenye furaha sana nikiwa nasimama hapa mbele kuzungumza mbele ya hadhara hii. Lakini kabla sijasema ya kwangu, nitoe udhuru wa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ilemela, hapa tuko viwanja vya Furahisha, Mheshimiwa Angeline Mabula ambaye kiukweli alipaswa sana awepo hapa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake amelazimika kutokuwepo hapa, na hivi tunavyozungumza analo jukumu maalum kule Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, majimbo yetu haya ni pacha na hata miradi hii tunayopata inafanana fanana. Na leo nitumie fursa kutoa salamu zake na shukrani zake kwako, lakini zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi huu mkubwa wa kielelezo wa soko la Kirumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, na wananchi watakuwa wanafahamu ujio wa soko la Kirumba na kusainiwa kwa mkataba leo kwa Mheshimiwa Angeline Mabula na wanailemela ni faraja kubwa sana, kwa sababu ahadi ni ya muda mrefu na eneo limeshavunjwa kwa muda mrefu na watu walikuwa wanasubiri utekelezaji wa soko hili. Na leo nataka nikuhakikishie yale maneno maneno yaliyokuwa yanatembea kwamba eneo limeondoka, eneo limeuzwa, hamuwezi tena kujengewa, Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wewe anakwenda kuwajibu kwa vitendo kwamba soko lipo zaidi ya shilingi bilioni 14. Maneno haya Mheshimiwa Angelina angeyasema vizuri kuliko ninavyoyasema mimi, lakini tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ya kipekee kwa niaba ya watu wa Ilemela na mbunge wa jimbo la Ilemela. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa TACTIC kwa upande huu wa Ilemela yako pia maeneo ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami inayojengwa kutoka Nyamadoke inapita Kiseke kama sijakosea, inakwenda mpaka Nyamongoro. Barabara hii ni muhimu na nimeambiwa mwenyewe wakati ananiomba nimtolee salamu, tayari imeshafika zaidi ya 56%. Anashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa ambao utaleta tija kwa wananchi na kuhakikisha kwamba maendeleo yanayopatikana yanakuwa na tija na wananchi wetu wanaendelea kuwa bora kwa kuwasogezea huduma karibu, na tunaamini miundombinu inapopita hali ya uwekezaji inaongezeka na wananchi wetu wanakuwa bora zaidi kwa sababu wana uwezo wa kuuza na kununua kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, za leo ni bahati nimesimama hapa kwa kofia mbili. Hayo ni ya Ilemela kwa uchache nao yafahamu. Sasa nahamia nyumbani. Nyamagana oye! Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiona namsemea mwenzangu hivi na jimbo nalijua, ujue tunapendana, tuko vizuri, tunatembeleana. Ilemela oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa upande wa Nyamagana yuko pale Mheshimiwa Diwani Donata na waheshimiwa madiwani wote wa baraza la madiwani, lakini nimemtaja Donata kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, soko hili linajengwa kata ya Mkuyuni, na pale kata ya Mkuyuni tumefanya mikutano mara kadhaa, wananchi wetu tumewaahidi mara kadhaa.
Lakini kama unavyofahamu, wananchi wanatamani kila unapoahidi leo, kesho yatokee matokeo. Na wao wananchi hawafahamu kabisa habari ya mipango, halafu utafute fedha, halafu utekelezaji uanze. Wao wanaamini kwenye jambo moja tu, ukisema na kutenda ili jambo liweze kutokea. Lakini leo tunayo heshima, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Mchengerwa, mtu kazi aka, kazi hii uliyokuja kuifanya Mwanza ni kazi ambayo inakwenda kuandika historia kwenye jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza kwa ujumla, chini ya usimamizi wa Comrade mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Sisi kwetu haya ni matokeo makubwa sana. Tunataka tukuhakikishie, tupelekee salamu zetu nyingi sana kwa ujenzi wa soko hili ambao litaambatana na barabara kilomita 3 kulizunguka, kufanya liwe moja ya soko bora. Tunalo kasoko kadogo sana Kamswahili ambako wakina mama zaidi ya 300 wanashinda pale kufanya biashara. Ujenzi wa soko hili litakalochukua wafanyabiashara zaidi ya 800 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie umefungua uchumi wa wanawake, umewawezesha wakina mama, na leo umekuza familia na mitaji ya wakina mama hawa kwa kufanya biashara kwenye eneo lililo bora. Tupelekee salamu za shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie watu wa Nyamagana hawana deni naye isipokuwa yeye anatudai kura za kishindo 2025. Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Nyamagana tunajiona ni watu wenye neema sana. Mbali ya mradi huu ambao tunakwenda kusaini mkataba leo, tunayo barabara yenye urefu wa kilomita 14 ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 22 inayojengwa kutoka Buhongwa kwenda Lwanima, Kishiri na Igoma ikiwa na njia pacha. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii iko zaidi ya 60% hivi ninavyoongea na wewe, na mkandarasi Zongmei anafanya kazi kwa spidi ya kiwango cha juu sana. Katika miradi yako yote nchini, naamini huu ndio mradi unaoongoza kwa kukimbia kwa kasi, na imani yetu mwezi wa pili utakuwa umekamilika. Lakini mheshimiwa, nikushukuru kwa sababu wewe ndio msimamizi wa Wizara ya TAMISEMI. Na Mheshimiwa Rais, nikisema Nyamagana yenye neema ametupendelea, ninazo sababu, kwa sababu yako mambo mengi Mheshimiwa Waziri. Hivi ninavyozungumza, soko la mjini kati ambalo umesikia wafanyabiashara wako hapa, soko kubwa, soko lenye mfano halisi wa soko lenye zaidi ya bilioni 22, Mheshimiwa Waziri, limekamilika zaidi ya 96%. Ni imani yetu ukijumlisha maagizo ya Mheshimiwa Rais juzi, mwezi wa 12 litaanza kufanya kazi na ni moja kati ya masoko bora kabisa nchini hapa yaliyowahi kujengwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa sababu tulijenga stendi ya mabasi ya kisasa na watu hawaelewi Mheshimiwa, wakati Rais Samia anaingia madarakani, soko na stendi tulikuwa tumepewa shilingi bilioni 2.7 peke yake. Lakini leo napozungumza stendi imekamilika, zaidi ya bilioni 15 zimelipwa na Daktari Samia Suluhu Hassan peke yake amelipa zaidi ya bilioni 13.4. Lakini soko la mjini kati wakati Rais Samia anaingia madarakani lilikuwa limelipwa bilioni 1 na milioni 700, leo limeshalipwa zaidi ya bilioni 17. Unaweza kuona namba zinavyoongea juu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Tupelekee shukrani zetu za dhati, yako mengi, lakini la mwisho ni washukuru watendaji uliotupa. Umetupa mkuu wa mkoa mwema, mkuu wa mkoa mzuri, mkuu wa mkoa anayetupenda sana na anatuongoza kwa uzuri. Lakini umetupa madisi wazuri. Ilemela pamoja na Nyamagana kwa mama yangu pale Makilagi, mimi nadeka tu kwa kweli. Sina shaka kukwambia hili na wewe ujue, kwa sababu wewe ndiye ambaye unatusimamia kwenye wizara hii. Lakini wakurugenzi umetupa wazuri. Kibamba yuko hapa na mwenzake Umi wa pale Ilemela, na sisi tunafanya kazi kwa sababu wao wanatusimamia vizuri kuhakikisha majukumu yetu ya. Lakini siwasahau, jeuri hii tunaipata kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Lushinge, lakini na Comrade Peter Bega anayeongoza kamati ya siasa vizuri. Mheshimiwa, sina shaka pale halmashauri yule mstahiki meya ni kijana mdogo, lakini tunamheshimu sana kwa kazi zake na anatuongoza vizuri. Sina shaka kaka yangu Murunga kule Ilemela, zaidi ya yote tukuombee kazi njema, uendelee kutusimamia na kile tunachokuomba mheshimiwa usisite kutupa. Na Ilemela ni watoto wetu, ukitupa zaidi na wao unawagawia kidogo, sio vibaya, ili waweze kunufaika. Mwanza oye!
Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ilemela na Nyamagana oye! Wabunge.